Na ni mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi kati ya Young Africans pamoja na CR Belouizdad ya pale Algeria. Young Africans wanaingia katika mchezo wa kwanza, lakini pia mchezo mkubwa kwelikweli. Mwananchi Mudi Kibeshe, Young Africans wananchi, leo mnatupa karate yenu ya kwanza katika hatua ya group stage klabu bingwa barani Afrika. Mambo mengi yameanza kuelezwa yanayoendelea huko Algeria kuhusiana na mchezo huu. Tumeona ripoti zimekuwa nyingi sana zinavyoelezwa katika kuelekea mchezo huo.
Jambo la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumeamka salama na leo hii tunatarajia kuanza hatua ya kwanza katika mchezo wetu wa kwanza katika hatua hii ya ambayo tupo nayo, ila kama unavyoelezwa Waarabu wana figisu nyingi hasa ukiwa kwao. Leo hii sisi haiwezekaniki wanatuzuia kufanya mazoezi. Yaani itakiwa wao ndo watuandalie mazingira ya sisi tufanye mazoezi. Umeelewa? Lakini kwa sababu wao ndo wenyeji wetu, siku zote unapokuwa timu ngeni usinabidi upokelewe na mwenyeji wako. Inabidi watu karimu sisi kama wageni, watupe mazingira mazuri, tufanye vizuri. Wao waje kufanya figisu uwanjani kwenye pichi, lakini wanatufanyia figisu nje, na hii ndio ishakuwa kawaida ya Waarabu. Ila kutokana na hii hali ambayo ipo na inaripotiwa, mimi ni wahase viongozi wangu ambao wapo huko na wapo nyumbani, basi na sisi tupate funzo, tujifunze kutokana na makosa. Makosa yapi? Ni kama tunapofanyiwa figisu huko tunapoenda nje kucheza, basi na wao watakapokuja tuwalipizie mara mbili yake. Sio tunakuja huku hao wakija huku wao eti tunawakarimu, tunawapa gari, tunawapa hoteli mzuri, malazi mazuri, vyakula, tunawapa uwanja, umeelewa? Inabidi sisi tulipize mara mbili yao. Yeah.
Mchezo dhidi ya CR Belouizdad kwa Yanga, unadhani utakuwa mchezo wa aina gani?
Jambo la kwanza, huu mchezo kwangu nauona mwepesi sana, lakini pia ni mgumu. Nasema mwepesi kwa sababu si falsafa yetu sasa hivi. Hata kocha Nabi alipoondoka nao Gamondi alivyokuja, si falsafa yetu ile ile. Mechi zote za kimataifa tunapoingia uwanjani kucheza, refa anapuliza filimbi ya kwanza, pia mpira unaanza. Sisi tunacheza hali ya kuwa kama tumefungwa goli 2-0. Kwa hiyo tunapambana kuzirejesha zile goli, alafu tutafute magoli ya ushindi hapo bila bila. Lakini falsafa ya makocha, falsafa ya kocha amewaambia wachezaji wake pambaneni kana kwamba tushafungwa tayari goli ngapi? Goli mbili. Kwa hiyo pambaneni mrudishe hizo goli mbili, alafu tafute goli la ushindi. Na ndio siri pekee ambayo sisi tukienda ugeni tunafanya vizuri tangia msimu uliopita, tangia Yanga ile ya kocha Nabi, na ndo falsafa tulionayo msimu huu. Kwa hiyo mchezo wa leo pia ni ngumu kwa sababu tu kwamba tupo mazingira ya hali sio ile ambayo hali tumezoea nyumbani, tupo mazingira magumu, huu ndio ugumu wake, lakini ndani ya dakika 90 mimi naona mchezo utakuwa mwepesi kwetu. Yeah.
Belouizdad ambayo mwalimu Nasreddine Nabi ambaye anaijua vizuri Yanga yuko pale, huoni kama mtakuwa shughuli imekwisha?
Sisi haijalishi kwamba ni kocha aina gani anafundisha hiyo timu pinzani ambayo tunacheza nayo, haijalishi tupo mazingira gani, lakini mimi ninachoamini ni kwamba tuenda tu kufanya vizuri, na naamini benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Gamondi wamejipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo na imani ya kikosi changu, na ukilinganisha na player tulionayo msimu huu ni wenye quality ya hali ya juu, yani wenye viwango vya kimataifa. Kwa hiyo pia nikizingatia na hiyo sifa hizo zote, kocha anaijua tupo katika hali gani na tunahitaji kitu gani, na wachezaji wanaopambana kana kwamba wamekunywa damu ya ile bendera, wamekunywa maji ya bendera ya timu ambayo wanaipambania. Kwa hiyo na mimi tunaenda kufanya vizuri sana. Mimi sihofii kwamba sisi kuna kocha aina gani aina gani, sisi tuangalie historia. Sisi tunachotaka na sisi tuandike historia. Yeah.
Belouizdad mabingwa wa Algeria. Anaelezwa kwamba ni moja kati ya timu ambayo ina mashabiki ambao wale wanakuambia amsha amsha iliyopitiliza kama tunavyojua Waarabu walivyo. Nadhani ya kwamba kwa Yanga itakuwa wepesi kwa aina hiyo kama mnazungumza. Kumbuke mwaka jana mlifika fainali na timu ya pale pale Algeria, mambo yakawa magumu tena, timu ambayo haikuwa mabingwa kwa kipindi hicho. Sasa mnakutana na bingwa wa pale. Nadhani Young Africans itakuwa rahisi. Kwa hivyo tena bingwa kama ikiwa Mtu ambaye alikuwa sio bingwa, timu ambayo ilikuwa sio bingwa ile kutoa jasho pale, akachukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Ndio maana nikasema Yanga hii ni zaidi ya ile iliyopita. Na kitu kingine ni kueleza na nikutoe hofu kwamba nchi ya Algeria sisi sio mara ya kwanza kwenda, tushenda tukakiwasha. Na kitu kingine ukizungumzia kwamba tunacheza na mabingwa, wale mabingwa wa Algeria, afu na sisi ni mabingwa wa Tanzania NBC, afu ni mabingwa wa kihistoria. Sio, naelewa vizuri, wale mabingwa tu, lakini sisi ni mabingwa wa kihistoria katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo tunakutana na mabingwa mabingwa wa Algeria na mabingwa wa Tanzania. Sasa mabingwa sisi ni mabingwa wa kihistoria, na naamini leo tunaenda kufanya makubwa zaidi ya msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita tumecheza na kweli na sio afu na kitu kingine labda nikukumbushe tu ndugu mwandishi kwamba usiseme kwamba wametutoa jasho, yeye tulipata matokeo na mashabiki zao wanawasha mafataki uwanjani, wanafanya fujo kila aina, lakini kutokana na timu yetu imejiandaa kila idara sasa safari hii kwamba tunao viongozi, tunao pia watu maalum kwa ajili ya kuandaa kisaikolojia wachezaji. Bwana, sisi tunapoenda ni ugenini na kutakuwa na hali hii hii, na kuhakikisha na hilo na ushahidi wa hilo umeona mwaka jana mabingwa wao wa mwaka jana sisi tumewashinda, ila kanuni ndo ilitunyima si kombe, lakini tulishinda kwao, na safari tumetetana kule kule kwao. Kwa naamini katika hizo rekodi, naamini sisi hatukuji kupapalika na mashabiki wao kwa sababu wamejaza uwanjani, watafanya vurugu gani? Hapana, sio wachezaji wetu washaambiwa, washasetiwa kisaikolojia kwamba kunatokea hichi. Kwa naamini rekodi zina wao, sisi pia tunataka tuandike
Tumeona watu wa Yanga ambao kwa Algeria kama kuna ka pressure hivi kapo. Mbona wameanza kulalamika, sijui wananyimwa uwanja wa mazoezi, vitu vingi, mara basi sijui wamekataliwa basi, kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa. Lakini pia tumesikia kocha wa CR Belouizdad amezungumza kwamba Yanga wanatoa tuhuma, wanashutumu tuhuma ambazo ni za uongo kwa sababu wao wamewapa kila kitu, lakini Yanga mmevikataa wenyewe. Sasa kulalamika kuko wapi kwenu?
Na ndio maana mimi nikasema kwamba nisikilize kwanza, sio pressure, sio uoga, japokuwa sisi tuna watu maalum sijui kwa kizungu wanahitaji special kwa ajili ya kunasa.
Kuna ka pressure, uoga umewaingia.
Tufanye kama mnapoenda vitani kuna wajeshi maalum kwamba wanang'aza vitu kwamba bwana hapa kuna hatari, kuna mtego, unajua. Kwa hiyo kuna baadhi tukishagundua kwamba hapa kuna sitofahamu, lazima vitu kama hivyo tuviweke pembeni. Bwana, hii basi hatuhitaji, tunahitaji basi nyingine. Ile sio kukataa, tumeomba.
Kwani basi pia mnakataa?
Sio pressure. Na hiyo si ndo kawaida yetu. Tunaona hata tunapocheza hata ligi ya nyumbani, tukiona hapa kuna sisi ndo kama dabi iliyopita, tunaona kabisa kuna figisu zinaweza kufanyika. Kwa hiyo tukakataa mlango wa kawaida tukaingilia mlango mwingine, kawaida yetu si fanya tuogope. Lakini sasa kule figisu zao kuna mitego baadhi tu watu wanainasa, sio pressure. Yaani ukiongelea katika eti timu kwamba Yanga African Sport Club iwe na pressure ya mchezo, haitakuja kutokea duniani, haitowezekana popote tunapoenda, tuwe nyumbani tuwe ugenini. Ila kuna baadhi ya figisu tunaziona kabisa hizi tunaweza tufanye tukaziepuka, au mitego.
Wamekataa sasa, wamekataa, wanakuambia ni woga, wanakuambia ni technique, Waarabu wanakuambia ni technique ambazo Yanga wanazitumia ili mradi kuwatoa mchezoni CR Belouizdad katika mchezo leo.
Sio uoga. Ila yote kwa yote, yote kwa yote, wafanye figisu wanavyofanya, sisi vita tunaenda kuwahamishia kwenye pitch ndani ya dakika 90. Yeah.